Kama ambavyo tulisema kwamba tutakuwa tunapiga naye story, nimewambia pia kwenye social media pale tulikuwa tuna story kadhaa kuhusiana na Alikiba Unforgettable na vitu vyote ambavyo vinaendelea kutokea bwana. Pale nje kuna watu kibao, kwa wale ambao wamefika hapa studio wameshuhudia, au sio, kile kitu ambacho kinaendelea kutokea. Nipo na Ali Saleh Kiba ambaye alizaliwa tarehe 29 Novemba mwaka 1986. Kwa hiyo tunakimbilia miaka 34 kama sikosei, ikifika tarehe 29, si ndio? Ni miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa Afrika. Nimejaribu kuhesabu tuzo zake, nimefika 25, naona zinaendelea. Kuna tuzo nyingi sana ambazo Alikiba amesha kuzipata, lakini kubwa kabisa ni ile tuzo ya MTV EMA Best International Act mwaka 2016. Ni mtumbuizaji, ni msanii, mwandishi, ni mcheza soka pia, kwa sababu amecheza ligi kuu Tanzania bara. Hiyo ni moja ya sifa ambayo ameiongeza Alikiba pia kwenye sifa zake. Ni msanii wa kwanza kufanya project kubwa kabisa kimataifa na msanii wa kimataifa pia wa R&B, namzungumzia R. Kelly kwenye ile 18 project. Ana album mbili. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Cinderella ambayo ilivunja rekodi ya mauzo kwa Afrika ya Mashariki, lakini nyingine ilikuwa inaitwa Alikiba For Real. Sasa niko naye hapa ndani, niko tayari kwa ajili ya kupiga naye story, na mimi pia yuko tayari kwa ajili ya watu wa Tabora pia. Bwana, mimi naitwa Ibrhymes, kwenye Instagram pale natumia jina la Ibrhymes_tz. Bwana, ni aje?
Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Safi.
Mambo yanaendaje?
Nashukuru sana.
Bwana, nimeona mapokezi yako makubwa sana Tabora.
Ya, najisikia raha sana ise.
Makubwa sana Tabora, na hii imekuonesha nini wewe sasa kama mfalme?
Inaonyesha jinsi gani kwamba watu wangu wa Tabora walikuwa wananisubiri kwa muda mrefu, na kama unavyoona kwa mara yangu ya kwanza ndo naingia hapa Tabora, yani nimepokelewa vizuri, najisikia kama niko nyumbani yani.
Yeah.
Yani naweza nikaenda kesho nikarudi, yani kesho kutwa. Unanielewa?
Yeah man.
Yani ni sehemu ambayo tayari yani imeshanionyesha taswira nzuri na mapenzi, mapokezi yao nimefurahia sana. Watu wanafanya for love, sio kwamba wana nini, lakini wanafanya for love. Unanielewa?
Yeah.
Na nawashukuru sana kiukweli.
Okay. Na umefika leo tarehe 27, tunajua show yenyewe itakuwa tarehe 30. Kuna siku kama 5 hivi ambazo utakuwepo Tabora. Kwa nini imekuwa mapema sana?
Maana yangu nadhani umeiona.
Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana siku nije Tabora nikutane na watu wangu wenyewe ambao walikuwa wananisupport siku zote, na niweze kufanikisha kila kitu ambacho nimewish kuwafanyia. Umeelewa? Tutafanya camping ya kuwapima watu ni magonjwa ya communicable disease, na vile vile mambo mengi ambayo ya kuwatendea, kwenda kuzungumza na wanafunzi, nitakutana na watu wacheza mpira, alafu vile vile tutakutana na wapenda burudani, wapenda muziki mzuri.
Yeah.
Hiyo siku ya tarehe 30 tutafanya show. Hiyo itakuwa siku yangu ya birthday. Kwa hivyo ni siku njema sana na nadhani na watu walivyoonyesha mapenzi haya, kiukweli ningependa waje uwanjani ili tushare nao pale Alasani Mwinyi.
Okay. Miaka 17 ya Alikiba, Alikiba Unforgettable. Nadhani tukifika 2020 ndio itakuwa inafika miaka 17 mwaka huu ukiisha, si ndio?
Yeah, ndio.
Na hebu tuweke sawa kidogo hapa. Ngoma yako ya kwanza kabisa kurekodi ilikuwa featured kwenye ngoma ya AB Skills. Bahati nzuri AB Skills anatokea hapa hapa Tabora. Na tumepata bahati pia ya kuhost miaka 17 ya Alikiba hapa hapa Tabora pia.
Yeah. Ndio.
Nadhani hiyo sio coincidence, ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa na Mungu pia kitokee.
Ndio.
Hebu tuweke sawa kidogo hapa, ilikuwa mwaka gani na mchakato mzima ulivyokuwa, kwa sababu hii ndio kitu ambayo ilikutambulisha sasa wewe Alikiba na ukaingia kwenye game kwa mara ya kwanza.
Yeah, kama unavyoangalia kuna spirit fulani tayari imeshajionyesha ni kwamba ni kwa mara ya kwanza leo naingia Tabora, umeelewa?
Yeah.
Lakini vile vile kwa mara ya kwanza katika game nimetoka na msanii kutoka Tabora, amenitoa AB Skills katika nyimbo ya Maria ambayo tulirekodi mwaka 2004.
Maria, yeah.
Mwaka 2004 tulirelease Maria ikatoka na nini, lakini kiukweli yani sikufichi yani kila kitu kina sababu yake. Kila kitu kina sababu yake. Yani leo mpaka mimi kuwepo Tabora hapa na msanii aliyenitoa katika mziki wa Bongo Flava, AB Skills, mkongwe anatokea Tabora.
Yeah. Mtu mzima.
Kwa hivyo najisikia furaha kiukweli.
Okay, tulitegemea angekuwepo
Nadhani AB Skills ana
kwa sababu ingeleta maana halisi ya Alikiba na miaka 17.
kabisa yani ningekuwa nimepata hiyo time ya kumtafuta na kumpata, kwa sababu ana mambo yake na majukumu yake. Na sasa hivi nimekuta, nimeona amefanya video anajiandaa ku release hivi karibuni, alinitumia picha. Kwa hivyo wataona jinsi gani video yake ilivyokuwa na maandalizi, labda nitasupport katika Instagram yangu.
So far tangu umetoa ngoma yako ya Mshumaa, watu wamekupokea vizuri sana.
Yeah.
Watu wameipokea vizuri sana. So far mafanikio mengine ya hii ngoma tukizungumzia yale ambayo sisi hatuyaoni, wewe Alikiba unayaona, pengine kuna deals zinakuja ama kuna shows zinakuja kwa sababu ngoma hii imefanya vizuri kwa upande wako, ni yapi?
Nashukuru kwanza kwa mapokezi ya Mshumaa, watu wameipenda na nyimbo ina feeling sana, yani ni nzuri, umeelewa?
Yeah.
Lakini kitu ambacho naona sasa hivi ni kwamba unajua mziki una season zake. Sasa hivi kipindi hichi ni cha mziki wa kuchezeka, ndio maana umeona hata hiyo Mshumaa licha ya kwamba inasikilizika lakini inachezeka na imepita kwa urahisi, kwa sababu watu mwisho wa mwaka ni muda wa kuenjoy, unanielewa?
Yeah.
Ni ngoma zinatoka benga benga fulani hivi ambazo watu wanataka kuzisikia zikiwa zinachezeka. Lakini nawaahidi mwaka ujao ni ngoma zangu zitakuwa ni za kuchezeka tu, kwa sababu nimeimba sana, yani nimeimba na nusu yani.
Yeah.
Umeelewa? Ngoma zangu zitakuwa ni za kuchezeka tu, watu wana enjoy, wanasikia melody tamu humo katika nyimbo za kuchezeka. Kwa hivyo wakae tu tayari, mabadiliko mengine yanakuja. Yani mi always niko hivyo, lakini umeelewa, na change hivi na change hivi na change hivi, lakini mwaka ujao watasikia ngoma zote zitakuwa za kuchezeka.
Okay. Kwa ngoma zitakuwa bumper to bumper au ndo ile kwamba tutaendelea kusubiri tunapata utamu wote kwanza mwaka mzima alafu ngoma nyingine inafuatia?
Mambo ya bumper to bumper obviously yatafuata, kwa sababu unajua sisi tuko wengi, umeelewa? Kama nitapumzika mimi atatoa Abdu, kama nikitoa Abdu atatoa Kings, wengine watatoa, umeelewa? Lakini najua kwamba watu wanakuwaga na shauku sana na mimi kuniona natoa nyimbo tena mara mara kwa mara, lakini wataona mabadiliko katika mwaka huu vile vile unaoanza.
Okay. Umemtambulisha Tommy Flavour. Naambiwa muda kama unakimbia kweli, nilikuwa na dakika 10 tu. Umemtambulisha Tommy Flavour kwenye Kings Music.
Ndio.
Umemtambulisha lakini hajaja na kazi rasmi, umeanza tu kumtambulisha.
Yeah.
Pengine kazi yake sasa rasmi akiwa Kings Music inatoka lini?
Kazi yake inafuata baada ya kurelease ngoma za kina Kili.
Yeah.
Kili bado sijamrelease, umeelewa? K-Tuga bado sijamrelease. Katika wasanii ambao wamekuwa released ni Abdukiba na Chidi. Kwa hivyo ngoma zao zinafuata mwaka huu huu kabla haujaisha huu mwaka, umeelewa?
Okay.
Huu mwaka ndo ngoma zinafuata za hao watu.
Na vitu viwili vya mwisho tumalizie. Mwaka huu pia kuna shows ambazo umezifanya za kimataifa. Umefanya Muscat Oman, umefanya Frankfurt na Berlin Ujerumani, umefanya Australia, umefanya Uganda pia Kampala ambako ilikuwa kubwa sana.
Ndio. Yeah.
Hebu tujaribu kufanya comparison kwa kufikiria tu katika hizi show ambazo umezifanya nje na hii ambayo inaenda kufanyika Ali Hassan Mwinyi, unaonaje?
Itakuwa balaa.
Yeah.
Kwa hii niliyoiona leo, basi itakuwa balaa. Na vile vile licha tu ya hivyo, unajua kila kitu kinakwenda na muda, kila kitu kinakwenda na mzuka fulani hivi. Hawa watu wangu wa Tabora jinsi walivyonipa mzuka mimi leo, hiyo show nitakayowafanyia sitaki hata kuhadisia. Siwezi sema sasa hivi. Umeelewa? Kwa sababu nimefanya mazoezi sana, nimejiandaa na nini, ni kwa ajili ya kuwafanyia show na siku yangu ya birthday. Siku hiyo wataniimbia wao, siimbi mimi.
Oh, yeah.
Yeah.
Kuna clip moja nimeiona ulikuwa unachana, ulikuwa kwenye mazoezi nadhani, uko na bendi.
Ndio.
Ulikuwa unachana, unapasuka kweli. Sasa sijajua kutoka kuna kitu kama hicho kutoka kwenye kuimba sasa tumuone Alikiba anachana jukwaani.
Chochote kinawezekana. Umeelewa? Chochote kinawezekana na mimi ni msanii, kwa hivyo nitaonesha usanii wangu. Mimi ni mwanamuziki, lakini pia nilianza kuwa msanii.
Yeah.
Nitaonesha umahiri wangu na nini. Yani skills zangu hizo zote nilisikiza kila msanii. Unajua nilikuwa napiga freestyle. Nilikuwa napiga freestyle lakini ndo ikatokea vile kama na rap na nini, lakini mimi I used to be AY alikuwa role model wangu zamani.
Okay.
Sasa hizi ndo style za AY ambazo alikuwa akifanya, so alikuwa ana encourage sana mimi kusikiliza na kufanya kama vile. Yeah.
Mwaka jana nakumbuka nimefanya nawe interview, ilikuwa mwezi wa 8 au wa 9 pale Kahama.
Ndio.
Au sio? Kwenye show ambayo ulifanya pale uwanja wa Taifa Kahama pale. Ilikuwa kubwa sana.
Yeah.
Ilikuwa kubwa sana. Na kumbuka pia interview yake ambayo ilikuwa kwenye channel ya SNS ya Skywalker. Kulitokea baada ya ile interview kuwekwa, Watu wa Sony Music kama waliclaim kwamba kulikuwa kuna background beat ya ilikuwa ya Seduce Me nadhani ilikuwa ina play pale. Ilikuwa kama shida kidogo, ibidi tuitoe au tuiache tu, walitupa hizo option lakini tuliacha. Bahati nzuri imefanya vizuri sana pale YouTube. Hizi kampuni za muziki ambazo kama Sony Music, mnafanyaje kazi hasa inapokuja kwenye issue za haki miliki?
Yes, ndio kama hivyo nakulindia haki yako dunia nzima, umeelewa?
Yeah.
Sasa hiyo mimi wewe ulikuwa unafanya lakini sikumbuki, lakini Sony wameona.
Yeah.
Umeona kwamba Alex wakaona, this is not right, hii ni inatakiwa iwe covered na nani, unanielewa? Kwa hivyo ni sheria ambazo zipo na wanatangaza mziki wangu dunia nzima katika stores nyingi.
Mhm.
Kwa hivyo kokote kule ukihitaji mziki wangu unaupata. Ni Sony kazi yao vile vile kusimamia haki zangu ziende sawa na kunitangaza katika vituo, stations, radio na video, I mean na TV, sehemu zote duniani. Kwa hivyo kazi inafanyika na vile vile huwa wanalipia cost zote za videos na nini.
Yeah, so still bado uko na Sony.
Bado tuko sawa.
Okay. Kitu cha mwisho kabisa Alikiba, cha kumalizia. Najua utakuwepo kwa muda mrefu mpaka tarehe 30. Muda wangu umekata. Kitu cha mwisho kabisa ambacho unaambia mashabiki wao ambao wanakusikiliza sasa hivi kwenye Game 120.
Sina cha zaidi cha kusema zaidi ya kwamba kwanza kabisa nawashukuru sana, nimefurahi sana.
Yeah.
Love ambayo amenionyesha kiukweli kwa mara ya kwanza ndani ya Tabora siwezi kuisahau, na nitafurahi zaidi siku yangu ya mwisho ya mwisho wa mwezi huu, mwisho wa mwezi huu ya tarehe 29, siku yangu birthday, usiku wake utakuwa ni 30. Kwa hiyo Ali Hassan Mwinyi waje pale, tu enjoy kwa pamoja. Nitafurahi wakiniimbia wao, sio nijiimbie kwa sababu ni birthday yangu, unanielewa?
Bwana, haina noma, haina noma Alikiba.
Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako. Nimefurahi umetokea hapa kwenye Game 120. Umeipa blessing pia na naamini tutaendelea kuwasiliana kwa sababu muda bado upo hadi tarehe 30, si ndio?
Thank you so much.
Yeah, man. Bwana, nilikuwa napiga story na Alikiba ambaye siku ya tarehe 30 tutakuwa naye pale Ali Hassan Mwinyi. Kuna show itakuwa inafanyika kubwa kabisa kwa mara ya kwanza, ni Alikiba Unforgettable, lakini kuna vitu vingine vingi sana ambavyo vitakuwa vinafanyika. Niko hapa hadi mida fulani ya saa 7 kamili za mchana. Mimi naitwa Ibrhymes, nifuate pale kwenye Instagram, natumia jina la Ibrahim_TZ. Sasa tulikuwa tunazungumza kuhusiana na historia ya Alikiba, jinsi ambavyo ameanza game mpaka sasa hivi na ngoma ambayo ilimtambulisha ya Malia ambayo alishirikishwa na Abby Skills. Natamani sana angekuwa Kipeta ndo angemshirikisha pale. Leo tungekuwa hatutembei yani mtaani.
Asante sana bwana. Wacha we bwana we bwana we. Mngekuwa mpumui kiukweli bwana, mngekuwa mpumui.
Yeah.
Mambo angekwenda safi bwana. Ah, bwana mapokezi ya Alikiba yako safi sana bwana. Nimependa bwana we.
Noma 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 sana.
Noma noma sana. Hatari bwana. Huyo King Kiba huyo bwana.
Mambo ameshakuwa makubwa, unaambiwa.
Kabisa kabisa bwana. Hapo anakwambia anatamani uimbe bwana wewe hapo uloingia bwana.
Watu wataenda kumwimbia.
Watu wanapenda kumwimbia bwana. Yeye umezoea bwana kweli. Yeye anataka muimbe nyinyi sasa. Alafu mambo yaende safi kabisa bwana. Hatari bwana Alikiba.
Sasa nimeona swali la DJ Abu hapa.
Bwana.
DJ Abu alikuwa amenitumia swali kwamba nimuulize Kiba amekuja na DJ wake.
Aha. Wako special bwana.
Au sasa tutawasiliana na DJ Abu.
Au? Tuwasiliana naye bwana.
Tutawasiliana naye.